Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atamani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya Al-Muqaddima Al-Hadramia, na tumefika katika mlango wa swala. Jana nilikuuliza wahisi vipi kwa tumemaliza tahara baada ya muda, kisha ukanipa jawabu, lakini sikueleza sababu kwa nini nimekuuliza. Maulama wamegawanya gawanya vitabu kwa namna hii, nafikiri nishawahi kutaja labda. Wamegawanya vitabu hivi ili kila ukimaliza kipande fulani unaingia hamu, nishamaliza kitabu fulani. Lakini wao wangeweza yale maalumati yote yale kwenye hivi vitabu vyote ijumuishe kwenye kitabu kimoja, kisha iwe ni moja kwa moja mzee. Wewe ukianza
Itachokesha hiyo.
inachokesha. Lakini kwa hikma wakaja wakagawanya gawanya vipande vipande, ili kila ukimaliza, alhamdulillah nimemaliza, inaingia hamu ya kuendelea. Kwa hivyo hii ni hikma nzuri sana, hususan kwetu sisi zama hizi za uvivu na yani soma kidogo tu mtu amechoka. Kwa hiyo alhamdulillah maulama Mungu amewabarikia sana mpaka wakawa na akili kama hizi. Fa leo inshallah tuingia katika mlango wa swala. Leo tuingia katika mlango wa swala na utasoma kisha tutaendelea kama kawaida. Bismillah. Faslun. Mbona umeenda mbali? Kitabu salat. Anza kitabu salat.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Sauti.
Bismillahir rahmanir rahim. Nasema Sheikh rahmatullahi alayhi, kitabu salat. Tajibu salatu ala kulli muslim baligh aqil tahirin. Fala
Fala qadaa
qadaa ala kafiri illa murtada wala ala sabi illa murtad
illa almurtad. Illa almurtad.
illa almurtad
Wala
wala ala sabiyin wala haidhin wa nufasaa wala majnunin illa almurtad wala ala mughman alayhi illa sakran المتعدية
bisukrihi.
بسكره. واجب على الولي
Wasayidi.
والسيد أمر الصبي المميز بها لسبع وضربه عليها لعشر. وإذا بلغ الصبي أو أفاق المجنون أو مغمى عليه أو أسلم الكافر أو
Tahurat
طهرت الحائض أو نفساه
alhaid au an-nufasa.
قبل خروج الوقت ولو بتكبيرة
التحرم
التحرم. وجب القضاء
بشرط
بشرط بقضاء
بشرط بقاء بشرط
بشرط
Baqai
Bisharti baqa'i as-salamati min al-mawani'i biqadri ma yas'u taharata was-salata wa yajibu qada'u ma qablaha in jumi'at ma'aha bisharti as-salamati min al-mawani'i qadra al-fardhaini wat-tahara walau junna au halat au
au ughmiya.
aghmiya alayhi awwal al-waqt wajaba al-qada'u in madha qadru al-fardhi ma'a at-tuhur in lam yumkin taqdimuhu.
Naam, bismillah. Hapa masaili ni mingi, masaili ni mingi. Allah yuinuna, Mungu atusaidie na atupe taufiki. Mlango ni mlango wa swala. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, as-salatu imaduddin, sio swala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, yule ambaye ataisimamisha swala, sio yule ambaye ataswali tu, yule ambaye atafanya nini? Ataisimamisha swala, faqad aqama ad-din, basi amesimamisha dini. Waman tarakaha, na yule mwenye kuiacha, faqad hadama ad-din. Subhanallah. Na hadithi ni nyingi na aya ni nyingi, na nyinyi mwajua kwa wingi, sote tunajua kwa wingi, hakuna haja ya kuzitaja aya zinazotuambia tuswali, tusimamishe swala kwa wakati wake, aya zinazowasifu wale watu wema, walmuqimina salata alladhina hum an salatihim daimun alladhina hum fi salatihim khashi'una. Yani Mwenyezi Mungu amewasifu na ametuamrisha na Bwana Mtume, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema kuwa tofauti baina yetu na wasoko wa Waislamu ni swala, na mwenye kuiacha basi amekufuru. Haya, na lau tukiangalia jamii yetu, percentage ya wanaokosa kuswali ama percentage ya wanaoswali nafikiri haifiki 40%, nafikiri. Yani sidhani kama tunafika thuluth, labda thuluth, yani 33% labda. Yani ukiangalia labda kila mtu akiulizwa, wewe vipi kwenu kuna watu wangapi wajua hawaswali, tunaweza kutaja zaidi ya watu 10 ambao hawaswali.
Wale ambao hawaswali ni wengi sana.
Nasema kwa familia yetu tunaweza kutaja watu ambao zaidi ya 10.
Maisha kaka
Twaweza. Kwa nini? Iweje? Iweje? Itakuja inshallah katika kitabu hukumu ya yule mwenye kuacha swala. Oho. Itakuja hukumu ya yule mwenye kuacha swala. Acha tuamkue. Afwan. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Cha mwisho tumetaja nini? Kabla kukatiza nimeghafilika.
juu ya ile yani katika kijiji yani.
Mwenye kuacha. Mwenye kuacha. Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yani kwa tunasema kuwa watu wanaoacha swala ni wengi, na jamani, jambo la kutisha nimelitaja mara nyingi, lakini katika kukumbushana, jambo la kutisha ni kuwa maulama wote wanakubaliana kuwa mwenye kuacha swala anauawa. Mwenye kuacha swala, yule kiongozi, imamu, kadhi atamwambia swali, akikataa atauawa. Sasa baadhi ya maulama wanasema anauawa manake yeye ni murtad, amertad. Hao ni kidogo. Lakini wengi wanasema ikiwa amewacha swala kwa uvivu basi anauawa, lakini si kuwa ni murtad, yeye ni fasiki, lakini anauawa bado. Angalia hali, sisi ingekuwa wangapi tutastahili kuuawa? Umeelewana? Sasa yani ni jambo, yani ni maradhi yameenea, tena ni maradhi ambayo yameenea hata hatuna haya. Hata hatuna haya. Yani unajua mtu akizini, semekana bwana fulani ni mzinifu, anaona haya ama aone haya, anaogopa isiki. Lakini kwa sasa yule hata haswali, sisi tumeketi tu kama jambo la kawaida. Na kuzini sisi tutake tusitake bwana, kutokuswali ni dhambi kubwa kuliko kuzini bwana. Tutake tusitake, tujue. Manake kutokuswali kama tulivyosema kabla muda mchache, kuna maulama wanasema mwenye kuacha swala kusudi, uvivu, hata kama anasema kwa swala ni wajibu, lakini ameiacha kusudi, pia si Muislamu. Na hadithi hii Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wa sallam, Faman tarakaha faqad kafar, na yule ambaye ameiacha ile swala basi amekufuru. Aya, sasa utakwenda kumwambia nini Mola wako ikiwa mtu aswali? Kwa hiyo ni mambo ya kusikitisha. Na swala ni kitu ambacho kwa ijmaa ya wanazuoni ni wajibu, na mtu yoyote atakayepinga wajibu wa swala, wacha wajibu wa swala, akaja kapinga swala moja tu, wacha swala moja, akaja kapinga rakaa, akasema ati adhuhuri ile raka ya mwisho si wajibu, ama akaja akasema adhuhuri si wajibu, au swala zote si wajibu, moja kwa moja amekufuru, moja kwa moja, moja kwa moja yeye ni kafiri, hata kama anasema ashhadu la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kwa ajili amepinga jambo ambalo liko wazi kabisa kwenye Qur'ani, liko very clear katika inaitwaje hadithi, na wanazuoni wote wamekubaliana nalo, na ni jambo ambalo kila mtu yalijua, msomi na sio msomi.
Yani kafiri.
Mtoto mdogo ukimuuliza kuna swala ngapi, atakwambia ngapi? Tano. Madamu yeye anaelewa mambo, miaka 10, 12, ukimuuliza kuna swala ngapi, atakwambia swala ziko ngapi? Tano. Sio? Basi hii lazima kila mtu akiri, lazima kila mtu aamini. Sawa. Mtu akapinga na ukamuuliza ana swala ngapi? Swala tano. Mwambia moja kwa moja umekufuru. Akisema ni nne mfano, moja kwa moja huyu ni kafiri. Sasa tutambainishia dalili. Labda alikuwa hajui dalili, mfano, labda alikuwa hajui dalili, tutambainishia dalili, akiziona akikubali marhaba, hakuna kesi. Lakini ameziona dalili na bado akakana, moja kwa moja huyu ni kafiri. Akitaka kusilimu atapiga shahada na atakiri hili jambo ambalo alikuwa amelipinga. Tuko pamoja? Swala jamani si mchezo. Swala jamani si mchezo. Sawa, na ni katika nguzo za Uislamu, sio? Naam, na ni katika nguzo za Uislamu. Asema Sheikh rahmatullah alayh, babu salati. Huu ni mlango wa swala. Na swala ilifaradhishwa lini? Swala ilifaradhishwa lini? Na
Wakati wa kwanza
ile faradhi, kisa cha kufaradhishwa swala hamkijui?
Isra wal Miraj.
Isra na nini? Sasa mbona waogopa? Swala ilifaradhishwa usiku wa Isra na Miraji. Ilifaradhishwa usiku wa Isra na Miraji. Na maulama wanasema angalia utukufu wa swala. Ibada zote nyingine Bwana Mtume amefaradhishwa kupitia Jibril, isipokuwa ibada ya swala. Mwenyezi Mungu amemtukua mtume wake sallallahu alaihi wasallam akamfaradhishia mwenyewe. Naam, naam.
Na ile rakamu ya
Sawa. Kwa hiyo angalia yani utukufu wa swala. Mwenyezi Mungu amemchukua mtume wake sallallahu alaihi wasallam mpaka akamzungumzisha direct. Sio kwa nini? Kwa mtu mwingine. Direct. Akampa swala. Ndio utukufu wa swala. Tena swala jamani ziliteremshwa 50, mwajua sio? Swala ilikuwa ni 50 akhi. Ingekuwa wewe watoka kuswali, watoka nje kidogo tu hapo, mara msikia tena zaidi yuadhini. Allahu akbar, asema jamani amesahau huyu. Ha? Ah, wallahi hakuna kazi, hakuna kazi. Wallahi tushukuru Mungu jamani. Swala 50, swala tano tu tuziona ni nyingi. Je, 50? Wallahi Saidina Musa ametusaidia. Alhamdulillah, alitujua ya akhi. Ai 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 ai. Alhamdulillah. Almuhim, swala ndio hiyo kwa ufupi. Asema Sheikh rahmatullah alayhi. Sasa tuingie kwenye masaili kidogo. Asema Sheikh, tajibu salatu ala kulli muslimin. Inawajibika swala kwa kila Muislamu. Tajibu swala, ni wajibu mtu aswali ala kulli muslimin, kwa kila nani? Muislamu. Yeye hapa anataka kubainisha. Makumbuka mimi nikiwaambia juzi tu, fikiri kabla ya darasa mbili, kusema huwa mambo ambayo maulama wamekubaliana nayo huoni yakitajwa katika vitabu vya fiqh. Sasa hapa ya kwamba swala ni wajibu, swala maulama wamekubaliana nayo ama hawajakubaliana nayo? Mbona ameitaja? Ye hajaitaja hapa kwa lengo la kukuonyesha kwa swala ni wajibu. Anakutajia swala ni wajibu kwa nani? Hapo kwa nani hapo kidogo kuna maneno maneno. Tumeelewana? Amiri, tuko pamoja Maro? Kwa hivyo yeye lengo si ati tajibu swala, la la la. Ndio swala ni wajibu, lakini lengo ni hii swala ni wajibu kwa nani? Anataka kukutajia mambo ambayo sisi tukisoma Safina tulisema masharti ya kuwajibika swala. Sijui kama mwayakumbuka. Masharti ya kuwajibika swala. Mwakumbuka hata kidogo? Mfano Amebalighi, awe ana akili, awe ni Muislamu, awe ndio hiyo anataja. Sasa akwambia shekhe, tajibu salatu ni wajibu, hii swala ni wajibu ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu, kwa kila Muislamu lazima aswali. Balighin, ambaye amefanya nini? Amebalighi. Kwa hiyo Abduli hapa bado yeye si wajibu kuswali, yani manake akiwacha hapati dhambi, sio kwa mwambie hivi basi awe haji tena hapa hafai kusikia.
Hafai kusikia.
Ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu, balighin, aliyebalighi, agilin, lazima awe ana akili, lazima awe ana nini? Ana akili. Tahirin, tahiri maana yake hapa inakusudiwa tahir, yani ambaye hana hedhi wala nini, aliyotahirika kutokana na hedhi na nifasi, ambaye hana hedhi wala nini wala nifasi. Sawa? Asema Sheikh rahmatullah, tajibu swali. Sasa kabla hata kuendelea, manake mtu mwenye wazimu hana nini? Hana swala. Mtu ambaye hajabalighi hana nini? Hana swala. Mwanamke mwenye hedhi na nifasi hana nini? Hana swala. Mtu ambaye si Muislamu hana nini? Hana swala. Basi kisha sasa Sheikh atazungumzia hukumu ya kuzilipa hizi swala ni zipi? Hukumu ya kuzilipa hizi swala ni zipi? Kila mtu atamueleza kivyake, maanake kila mtu ana hukumu kivyake. Ingawa kabla ya hapo kuna masharti mawili sisi yeye shekhe hakuyataja, tutayaongezea. Na pia kule tuliyataja nafikiri. Nani yakumbuka? Masharti mawili ya kuwa swala iwe ni wajibu. Kuna masharti mawili mengine ambayo tulitaja nafikiri kwenye safina. Kwenye safina tulitaja, tukueleza kwa undani. Sharti lazima afikiwe na dawa. Lazima dawa ifanye nini? Imfikie. Yani maana yake ni nini? Mfano, mtu amezaliwa huko kwenye vijiji kabisa, sawa? Labda babake mzazi wake ama nchi za kizungu, amekwenda babake, wakati alipokwenda alikuwa babake yuko peke yake, hakuna Waislamu wengine. Akafa yule baba, yule mtoto akakuzwa katika mazingira si ya Kiislamu. Anayesikia sisi Waislamu, lakini hajui hukumu yote ya Kiislamu, hajawahi kupata shekhe, hajawahi kufuatilia. Akawa baada ya miaka 25 ndo aje sasa aona kuna ma internet, kuna nini, kuna mashekhe, kuna kadhaa. Oh, akajua kumbe mimi nina jukumu. Sasa ile miaka 10 labda ambayo alikuwa amebalighi hajafikiwa na dawa, swala kwake si wajibu, hapati madhambi yani kwa kuacha, hapati madhambi. Je, ataambiwa alipe? La, pia halipi. Hataambiwa afanye nini? Halipi. Tuko pamoja? Mwingine ni mtu, yani sharti nyingine ambayo Yesu hajataja hapa ni awe hisia zake ziko sawa, yani kwa namna ambayo anaweza kusoma, sio kusoma ati kusoma kuangalia, yani anaweza kujifundisha swala. Kwa hivyo sharti ya kuwajibika kwa swala nyingine ni hisia zake ziwe zinafanya kazi sawa sawa mpaka aweze kujifundisha swala. Imma anaweza kuona au anaweza akiona zote ndo bora. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameturuzuku zote. Lakini kuna mtu ni kipofu na pia ni kiziwi, atasoma vipi? Kiziwi atasoma kwa ishara, kipofu atasoma kwa kusikia. Lakini kipofu na kiziwi naambie utamsomesha vipi? Mpaka Jibrili hapa. Lakini subhanallah, huwezi kujua naye wanadamu naye kwa kuvumbua vitu wanaweza kuvumbua ukashangaa. Falmuhim, mwanadamu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ambaye hisia zake haziko sawa, yani manake haoni wala hafanyi nini, hasikii. Pia tumwambia huyu swala kwake si nini, si wajibu. Swala kwake huyu si wajibu, manake atajifunza vipi? Amiri, tuko pamoja na hakika? Haya, asema shekhe, fala qadha. Sasa atazungumzia hukumu ya kukidhi hawa watu tuliowataja ambao si lazima waswali. Hukumu ya kukidhi ni vipi baada ya washasilimu yule Mkristo, yule mtu ambaye alikuwa si Muislamu akisilimu, hukumu yake akwambia shekhe, fala qadhaa ala kafirin, basi ujue hakuna kukidhi kwa yule kafiri. Kafiri hafanyi nini? Hakidhi swala. Sawa? Kafiri hakidhi swala. Akwambia illa almurtadda, illa almurtadda, isipokuwa mtu aloritadi. Jamani, aloritadi ni kafiri si kafiri? Amiri, aloritadi ni kafiri si kafiri? Ni kafiri. Huyu murtadi ndo atalipa swala. Mfano waliyadhu billah, mtu amertadi, mfano amertadi akiwa na miaka 25, kartadi maskini. Mungu atuepushe na ridda.
Hakuna ukafiri muovu kama kurtadi, ndio mkafiri wa daraja mbaya zaidi. Sasa mfano mtu amertadi akiwa na miaka 25, baada ya miaka 5 kapata shekhe, piga da'wa, muombea dua, piga da'wa, muombea dua, piga da'wa, akarudi katika Uislamu. Alhamdulillah, khairi kubwa. Ajue swala za miaka 5 lazima zilipe. Lakini si alikuwa kafiri? Ndio alikuwa kafiri, lakini ukafiri wake si ukafiri wa asli. Ni ukafiri wa kuja tu kwa juu. Ule ukafiri ule hauhesabiwi, yani hatukusamehe kwa ajili ya ile. Sawa? Asema shekhe, fala qadha ala kafirin, hakuna kukidhi ile swala juu ya mtu ambaye ni kafiri, isipokuwa illa almurtad, isipokuwa murtad, mtu ambaye amefanya nini? Amertad. Sawa? Wala ala sabiyin, na hakuna kukidhi kwa mtoto mdogo. Mtoto mdogo mfano wa miaka 10, kila akiambiwa swali hafanyi nini? Haswali. Mzazi anamchapa. Au na miaka 8 anaambiwa swali, haswali, yahepa, wacha swali. Si alikuwa anaambiwa, yani mzazi anaamrishwa. Mzazi ni wajibu mzazi amwamrishe mtoto. Mzazi amemwamrisha mtoto, mtoto aswali, yamaanisha kuna swala amezihepa, ameziwacha. Akija kibalighi, tuombe lazima zile alipe, kwambia la, sio lazima. Akwambia wala qadhaa, wala ala sabiyin, wala hakuna kukidhi kwa mtoto mdogo. Sawa? Isipokuwa yule mtoto ikiwa amewacha swala wakati wa kupambanua kwake. Mfano kama umri huu zaidi ya miaka 7,
Saba.
ametimiza miaka 7, basi zaidi ya miaka 7. Manake miaka 7 huwa ni ile siku moja tu, kisha baada ya hapo inakuwa zaidi ya miaka 7 na kitu kama hivyo, sio? Sasa mfano miaka 8, 9, 10, si anapambanua mambo. Mtoto kama yule tutamwambia zile swala alizoacha pale ni sunna zilipe. Sasa ubaya, mtoto akiwa mdogo hawezi kujua mimi niliwacha gani na gani, sio? Ni ngumu. Yaani umri ule huwa hajui, lakini wallahu aalam, kama mzazi atakuwa amemsajilia, amemwandikia, bwana mimi nilikuwa nakuona alfajiri uamki wewe. Ulipokuwa miaka 8 mpaka 10 alfajiri ulikuwa huamki. Kwa hivyo ujue ni sunna baadaye ukibalighi, ama akiwa shabalighi anamwambia bwana hizi ni sunna ulipe, sawa? Kwa hivyo wakati wa kupambanua akija akiwacha swala tumwambie ni sunna afanye nini? Azilipe. Sawa? Anasema shekhe, wala ala sabi, wala kwa mtoto mdogo, wala ala alhaidhi, ndio, na hakuna kulipa pia kwa mwenye hedhi. Mwanamke mwenye hedhi halipi, si tumetaja ile katika darasa iliyopita nafikiri. Wanufasa, na mwanamke mwenye nifasi pia hawa hawalipi, si tumeeleza. Manake hawa asli ni kuwa wamelazimishwa kuacha. Wamelazimishwa, si tulisema ni haramu wao kuswali, wao wamelazimishwa kuacha. Tuko pamoja? Na
Amri ya Allah.
hii ni amri, yani wao kuacha ni ibada, wao kuacha ile swala ni nini? Ni ibada. Asema shekhe, wala majnun. Naam. Asema wala majnuna. Afwan. Asema wala majnuna, yani hakuna kukidhi kwa mtu ambaye ana wazimu. Yani fala qadha, asema hapa, angalia, narudia. Fala qadha ala kafir, hakuna kukidhi kwa kafiri, illa almurtad, isipokuwa alortadi. Wala ala sabi, wala kwa mtoto mdogo, wala haidh, wala mwanamke mwenye hedhi, wala nufasa, wala mwanamke mwenye nifasi, wala majnuni. Yani wala hakuna kukidhi kwa mtu ambaye ana wazimu maskini. Mtu ameshikwa na wazimu, lakini ule wazimu ukawa umeenea taimu yote ya swala. Hapa ndo inakusudiwa. Sio ameshikwa na wazimu nusu ya time. Itakuja masala hii. Mfano mtu ameshikwa na wazimu wakati wa dhuhuri kama saa 7:30, bado hajaswali. Si kuna time huko alikuwa anafaa kuswali? Haya masala tuliyataja tukiwa kwenye khuruji na maro, lakini na hakika ameyasahau. Mbona wacheka? Wazimu mpaka huo umeenea time yote ya swala. Kama haujaenea itakuja hukumu yake. Inshallah leo kama tuna time, kama hatuna time kesho Mungu akitupa uhai na uzima. Asema wala majnuni illa almurtad. Isipokuwa yule aliyortadi. Maana yake ni nini? Yani leo mtu amertadi, kisha katika wakati wa kuritadi kwake akawa na wazimu, kisha baada ya muda akapoa akarudi katika Uislamu, tunakwambia lazima alipe siku zote za kuritaji. Pamoja na siku alokuwa na wazimu pia, ndio kumtia adabu, ambapo lau angekuwa na wazimu pamoja na kwa Muislamu ingekuwa hakuna kuli.
Hapa tumeipata hii. Sema illa almurtadda, isipokuwa yule ambaye ana wazimu. Asema wala ala mughma alayhi. Wala pia hakuna kukidhi kwa mtu ambaye amezimia au amepotea na fahamu. Kwa kwenye koma, unajua koma? Unajua koma? Leo umeuliza watu wawili hawajui koma. Koma yani mtu yuko hospitali yule ambaye hana fahamu. Yule aliyekuwa hospitali hana fahamu. Siku tatu mara nyingine unasikia mgonjwa hana fahamu. Siku nne mara nyingine unasikia hana fahamu. Huyu bwana yuko hali mahututi. Alhamdulillah. Mtu kama yule baadaye akija kipoa, kama alipotea na fahamu, hana swala yule. Maana kupotea na fahamu kama hana akili. Hana akili. Kwa yule hana swala. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Haya. Asema shekhe, wala ala mughma alayhi, wala sio kwa yule ambaye amepotewa na fahamu alozimia, illa asakrana almutaaddiya bisukrihi. Isipokuwa mtu ambaye ni mlevi, amelewa na ulevi wake umetokana na kusudi, yani yeye mwenyewe amefanya kitu ambacho kikamletea ulevi. Amekunywa mvinyo sijui mpaka astaghfirullah alazim, haoni hasikii. Yeye kulia kwenda kushoto na kushoto kwenda kulia, hawezi kutembea step mbili isipokuwa ameanguka. Mlevi huyu swala zote atalipa, hata akiwa mlevi siku tatu nne, swala zote atalipa. Kwa nini? Amefanya kusudi. Lakini huyu yule ambaye amefanya kusudi, mfano wewe hujafanya kusudi, umeingia nyumbani usiku bwana, umeona chupa pale, wewe ukadhani maji, kumbe si maji, si tembo. Siseme ni tembo, manake nyumbani kumeingiaje tembo? Mfano kuna ile inaitwaje hii spirit. Unajua ile spirit, kuna spirit nyingine kiwango fulani yalewesha. Kihakika ile spirit ukiinywa huwa ni ya kudhuru, inaweza kukuharibu haribu, inaweza kufanya kipofu kama sijakosea. Spirit ni mbaya sana. Sasa lakini kuna ile ambayo huwa kidogo kiwango chake kimepunguzwa, ile ndo sasa inapelekwa mpaka inakuwa tembo nyingine. Sasa ile labda kiwango kimepunguzwa, spirit ya kusafisha safisha, huwa spirit mara nyingi ya kusafisha vidonda, kutoka na kidonda mpaka sio spirit ile. Basi chuma kikaenda kikanywa, akidhani maji. Akiinywa mara haya, yeye ameanza kuropokwa tu. Maana haoni hasikii. Huyu amefanya kusudi katika ule ulevi wake, sio? Tuko ama hatuko? Tumelala.
Tuko
Amiri, tuko ama hatuko?
huyu si anakunywa ama alikuwa hajui.
Ehe, huyu ndo amelala. Kama vile mimi nimelala, msomeshaji, basi huyu pia amelala. Hajafanya kusudi. Mimi nimesema huyu si amefanya kusudi. Chuma kimesema ndio. Amiri amejizuia, hajafanya kusudi huyu, si amefanya bahati mbaya bwana Maro. Huyu si amefanya bahati mbaya, hakujua, amelewa kusudi huyu. Mimi nimelala na wewe umelala. Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi. Amiri wewe uko chonjo. Huyu hakufanya kusudi maskini. Huyu hakufanya. Lakini akalewa maskini. Hukumu yake ni nini? Huyu halipi swala huyu. Huyu halipi swala. Tuko pamoja. Mwingine amevuta bangi. Potezea akili mbali. Potea potea. Yeye kila akitembea ana mashimo tu. Haoni hasikii maskini. Mimi nishaona hata huwa nawaambia watoto. Shaona nikiwa mdogo Mombasa pale town. Siku moja tembea, mara mmeona mtu yake na mabangi yake ameshika champali. Kisha kila akitembea yuinua mguu, tafikiri kama yuahepa shimo yani. Nisimama mimi na kazini yangu mdogo, amwangalia, watu wengi wamuona, kuna watu pale wakamzungumzia, wakamuuliza uliza. Vipi? Bwana muone mashimo haya bwana, matope yote haya bwana, mtaka nianguke. Hakuna mashimo, hakuna mvua sijui kwa miezi.
Unaweza potea sasa nyumba yako huyo hujui nyumbani.
Ushaona sasa?
Unaweza potea sasa njia ya kufika nyumbani kwako potea.
Sasa mtu kama huyu kama amefanya kusudi ile bangi akavuta, zile swala atakazozikosa tumwambia lazima afanye nini? Azilipe. Sawa? Wewe asameheke, hakuna machezo. Machezo gani? Asema shekhe, wala ala mughma alayhi, wala hakuna kukidhi kwa yule ambaye ni mughma alayhi, yani amezimia ama amepotea fahamu, illa ala sakran almutaaddi, illa sakran almutaaddi, isipokuwa yule alolewa kwa kusudi, huyo atalipa swala. Sawa? Asema shekhe, almutaaddi bisukrihi, yule ambaye amefanya kusudi kwa kulewa kwake. Kisha azungumzia masala mengine sasa, masala ya watoto. Akwambia shekhe, wayajibu ala alwaliyi, na ni wajibu kwa wali, yani manake baba, sawa, au babu. Kama baba hayuko basi babu, kama babu hayuko Ami, wali yoyote yule mwenye kumchunga mtoto, sawa. Asema wayajibu ala alwali, wali yoyote, wasayid, na bwana. Kitabu kuna mambo ya watumwa na bwana. Kwa hivyo ni hapa ametaja wali na bwana, bwana wa mtumwa. Asema wayajibu ala alwali wasayidi amru sabiyi almumayyizi biha li 7 sinin, ni wajibu kwa hawa watu wawili, yule baba ama wali yani, ama yule bwana kiwa na watumwa, amwamrishe mtoto mdogo ambaye anaweza kupambanua mambo. Ni wajibu amwamrishe akifika miaka 7. Akifika miaka 7 yule mtoto lazima aamrishwe kuswali. Yeye kuswali, wajua mtoto mdogo ambaye hajabalighi hatumwambii kitendo chake chochote ni halali au ni haramu. Mpaka akibalighi ndo sasa anaanza kuandikiwa halali, haramu, mubaha, sio? Lakini wewe mzazi kumwamrisha ni lazima. Usipomwamrisha wewe unapata dhambi, sio yeye asiposwali. Wewe unapata dhambi yeye asipofanya nini? Si hivyo? Wewe unapata dhambi usipomwamrisha, lakini hupati dhambi asiposwali. Wewe unapata dhambi usipomwamrisha, hapo ndo madhambi. Sawa? Kwa hivyo ni wajibu akwambia hapa, ni wajibu kwa huyu wali ama yule bwana amwamrishe, anaitwaje, mtoto ambaye anaweza kupambanua mambo, asabi almumayyiz, mtoto mwenye kuweza kufanya nini? Kupambanua mambo. Ama mtoto ambaye hawezi kupambanua mambo haamrishi kuswali. Mtoto ambaye hawezi kupambanua mambo si wajibu wa muamrishe, mwache. Maana sasa utamwamrisha atakuja kwenye swafu pale yacheza cheza. Si muamrishe, wamfundisha pole pole, umemleta tu ile pole pole. Sawa, tuko pamoja? Asabi almumayyiz biha li 7 sinina, akitimiza miaka 7. Akitimiza miaka 7. Kwa hivyo hapa kuna masharti mawili. Mtoto aina gani ndo anaamrishwa kuswali?
Bwana miaka 7
Ambaye amefikisha miaka 7,
ambaye anapambana
na anapambanua mambo. Hivi vitu viwili lazima vipatikane. Kimoja kikipungua si wajibu wewe umlazimishe. Ikiwa anapambanua mambo kabla ya miaka 7 ni uzuri umfundishe. Sawa? Lakini mfano amefika miaka 7 na hapambanui mambo, si wajibu umlazimishe, si wajibu umwamrishe. Mfano anapambanua mambo kabla ya miaka 7 pia si wajibu wewe ufanye nini? Umwamrishe. Lakini kama anapambanua kabla ya miaka 7 bora umwamrishe, umzoeshe, bora umlete, umfundishe. Tuko pamoja? Asema Sheikh li 7 sinina, kwa kutimiza miaka 7, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muru auladakum bisalati wa hum abna'u 7. Waamrisheni watoto wenu kuswali hali ya kuwa wao ni wamefika miaka mingapi? Miaka 7. Wadribuhum ala tarkiha, na muwachape kwa kuacha liashrin, wakifika miaka 10. Wakifika miaka 10 wakiacha swala wanachapwa. Sasa akwambia shekhe hapa ni wajibu kwa mzazi kumwamrisha mtoto akifika miaka 7, sio kuswali. Kisha asema wadarbuhu alaiha, na ni wajibu mzazi amchape, sio ni ruhusa. Ni nini? Ni lazima amchape yule mtoto ala tarkiha, alaiha, alaiha, sema alaiha kwangu, yani kwa juu ya hiyo swala, akiwacha anachapwa. Ni wajibu mzazi amchape, sio ruhusa, sio
kila kipindi hicho, kila kipindi cha swala
ha? Kila kipindi akiwacha anachapwa. Lakini angalia, wadharbuhu alaiha liashrin, akifika miaka mingapi? Miaka 10. Akifika miaka 10. Jamani, hapa mimi kwa nini nimesisitiza sana kuwa hapa yule mzazi ni wajibu achape? Nimesisitiza ujue kuwa kumchapa yule mtoto bwana si haki yako, ni wajibu wako. Yule mtoto ni neema Mungu amekupa, haummiliki. Mtoto hapigwi kwa shahwa zetu, anapigwa kwa maamrisho ya nani? Na madamu anapigwa kwa maamrisho ya Allah, basi anapigwa kwa kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu ameamrisha. Hapa huwa lazima mimi niweke wazi kabisa, maana haya mambo yameenea huku, mzazi anaona kama ambaye yule mtoto basi ni mmiliki wake, basi anampiga anapotaka. Hakuna mambo kama hayo bwana katika sheria yetu. Hakuna mtu wewe unammiliki yake. Hata yule ambaye sijui ni mtumwa ama nini, sijui mtu kitambo akatoa utumwa, hakuna kuwa ati unammiliki unampiga unavyotaka. Hakuna. Mnyama hatufai kumpiga ovyo ovyo. Je, mwanadamu? Mtoto kupigwa kwanza, kuna masharti ya kumpiga mtoto. Hapigwi uso, ni haramu kumpiga uso. Ukimpiga uso usio na wasiwasi. Si eti usio na wasiwasi, lazima uwe na wasiwasi sasa, maana utaulizwa siku ya Kiyama. Mtoto hafai kupigwa mpaka ifike fimbo 20.
Hafai kupigwa mpaka ifike fimbo 20. Mpige chini hapo. Tena kuna baadhi ya maulama wanasema isifike 10. Baadhi ya maulama wanasema isipite fimbo 3. Lakini kauli yenye nguvu ni isifike 20, basi tutabaki hapo. Sawa? Kwa hivyo kwanza asipigwe uso. Pili, isifike fimbo 20. Tatu, kupiga kwenyewe iwe unajua atabadilika. Yaani manake ni kipigo cha kumtia adabu. La wewe wajua mtoto abadiliki. Sasa wampigia nini? Mfano, tuambiane kweli jamani. Sisi tuzungumze reality. Mtoto umempiga na wewe wajua huyu ni anaitwa sugu, sio? Faida yake nini? Niambieni kweli. Tuambiane kweli, mtoto ni sugu. Atawahi kubadilika? Kwa hivyo wewe hujampiga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umempiga kwa ajili ya kutimiza shahwa zako. Umekasirika, umetaka kumpiga, sawa, haina neno. Mpaka ukubali. Mtoto hapigwi kwa shahwa, anapigwa kwa lengo. Lengo ni nini? Kumtia adabu. Sasa mimi najua bwana mtoto ni mwoga. Piga kidogo, ukimtia ngoto atashika adabu, amtie ngoto. Haya, huyu ngoto haimtoshi. Mpaka fimbo. Sawa. Tuko pamoja? Kwa anapigwa. Ama unatafuta njia nyingine ya kumtia adabu. Mfano wewe wajua fimbo haimsaidii, lakini mnyime chakula uone. Si mnyime chakula chote, mnyime kidogo. Mnyime nyama, mwambie leo huli nyama, mchuzi peke yake. Labda atashika adabu, khalas. Wewe tafuta njia. Ikiwa waona kupiga hakumnufaishi, basi usimpige, hakuna haja. Sawa? Kisha tena katika masharti ya kumpiga, hapigwi sehemu nyeti. Waswahili wanasema sehemu nyeti. Shingo, sehemu ambazo yani imma itamuua au itakuwa sababu ndo ya maradhi ya milele. Labda maradhi ambayo hawezi kutembea. Ukimpiga huku chini karibu na kwenye kiuno, fai kumpiga mtoto. Fai kumpiga. Ukimpiga hawezi tena kutembea. Yaani ukimpiga na nguvu pale hawezi kutembea. Ukimpiga kwenye shingo haramu. Piga hapa chini ya masikio wanataja haramu. Sawa? Kumpiga uso haramu. Uso si kwa ajili ni sehemu nyeti, uso kwa ajili imekuja hadithi. Bwana Mtume anasemaje? Fajtanibul wajha. Na epukeni nini? Uso. Haramu kumpiga mtoto uso. Hata kidogo, kofi tu. Usiniambie yatokea sana. Bwana angalia, mimi naeleza ni sheria. Usiniambie kwenye matahfidhi yatokea, usiniambie madarasa zetu zatokea. Mimi naeleza ni sheria. Mimi kazi yangu ni kueleza sheria. Mimi najua kwenye matahfidhi yatokea. Mimi sijui wamechukua akwali gani, watajua wenyewe. Na sio kwa tahfidhi peke yake, hata madarasa zetu. Mimi mwenyewe nimepigwa. Mimi nimevuliwa kanzu nikachapwa nikiwa madrasa. Sijui mimi wametoa kwenye hukumu gani, watajua wenyewe. Mtoto hapigwi mpaka atolewe alama ama atolewe damu, ni haramu kumpiga mtoto mpaka umtoe alama. Haina neno, utaulizwa siku ya Kiyama, utajua mwenyewe sasa. Yule mtoto akiwa atakusamehe, uzuri ni kuwa ama inavyofaa ni kuwa yule mtoto aone huyu ustadhi kweli amenitakia nini? Kheri, ndio amenichapa, ndio amenidhulumu, lakini alikuwa ananipiga kwa ajili ya kheri ya mwalimu ama ya mwanafunzi. Kusema ukweli, hata mzazi akimchapa mtoto ni kwa ajili ya kheri ya mwalimu ama kheri ya mwanafunzi, yani kheri ya mzazi ama kheri ya mtoto. Wamefanya kwa ajili ya mtoto maskini. Allahumma amekosea, kukosea amekosea, lakini mtoto mwenye akili akishakuwa mkubwa atamsamehe yule mzazi wake, atamsamehe yule ustadhi wake. Mtoto aliyohifadhishwa Qur'ani atamsamehe mwalimu wake. Kwa sababu gani? Amenihifadhisha Qur'ani. Kuna jambo kama hilo bwana. Tumeelewana? Lakini sisi tunazungumza upande wa kuwa ni halali kufanya masi halali. Wajua ya akhi, angalia mwanadamu bwana, angalia wewe huwezi kujua bwana. Na siku ya kiyama kila mtu yatafuta hizo thawabu. Siku ya kiyama mzee, wewe ushasikia bwana Mwenyezi Mungu asemaje? Yauma yafirru almar'u min akhihi, hiyo siku mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mpaka mamake na babake. Afanya machezo wewe. Sehemu yoyote ambayo mtu ataweza kupata thawabu utaona anaikimbilia, anataka thawabu.
Ama labda pengine mtoto ambaye pengine anaweza save ni yule ambaye umempiga, pengine umemuumiza, lakini yeye ni mtu wa peponi, labda pengine yani amefanya mema zaidi, yani
Nakwambia mimi watu wanakimbilia thawabu, wafanya machezo mpaka wale wema watakuwa wanakimbilia thawabu, isipokuwa wale watu ambao ni wema sana, ni mawali. Yani kuna watu, imekuja katika baadhi ya hadithi, siku ya kiyama sote tukifufuliwa mzee, takuwa hali ni ya kutisha, twaogopa, kila mtu akimbia huku enda huku enda huku. Isipokuwa kuna watu ndio hao unaosema wewe sasa ni vigogo, yani wao hawashtuki. Sisi tuliambiwa bwana isiku iko bwana, na wasiwasi gani sisi bwana? Ima wale ambao wako chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu, hawa ni watu ambao naam, antulia tu, hata hawana pressure.
wale ambao hawana hesabu, wale ambao hawana hesabu.
Hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa. Inshallah Mungu atujalie, ima atujalie sisi miongoni wao au tuingie tuwafuate wao. Katika baadhi ya riwaya zitakuja itakuwa wao wanafanyia shufaa watu wengine. Yani anakuona unakimbia kimbia, una wasiwasi, chap, Chonjo chonjo, tulia tulia, sio na wasiwasi. Sasa ikiwa mtoto ni hali hii, hop, babake ana wasiwasi. Tumeelewa? Lakini ikiwa mtoto ni hali hii, kweli angemsumbua babake mpaka ampige kupita kiasi.
Badilika kuko ustadhi.
Sasa wewe jijazia, ndiyo kubadilika kuko kweli, maneno yako kweli. Falmuhim ni hivyo, yani kuchapa kuna sheria zake na masharti yake. Sawa? Naam. Mtoto anachapa lakini kwa vipimo. Sisi lazima tujue ile ni neema Mwenyezi Mungu ametupa. Pia vile vile mzazi lazima amwamrishe, amfundishe mtoto maalumati mengine, mambo ambayo ni haramu lazima mueleze, mambo ambayo ni haramu akaribie lazima mueleze, mambo ambayo ya faradhi lazima mueleze, ili yule mtoto akibalighi ashajua bwana, urongo ni haramu, kuiba ni haramu, kuzini ni haramu, kulewa ni haramu, swala ni faradhi, saumu ni faradhi, hija ni faradhi nikiweza, zaka ni faradhi nikiwa na pesa. Kwa mzazi lazima amsomeshe mtoto haya mambo, ima amsomeshe ampeleke kwa mwalimu au aitwaje, amsomeshe yeye mwenyewe. Taangalia sasa, tuko pamoja? Ndio raha ukisoma wewe watoto wako utaweza kuwasomesha, hutokuwa na ile hamu mwalimu kweli atawasomesha sawa sawa au hawasomeshi. Kweli mwalimu huyo ataweka roho yake katika kusomesha ama ataweka. Jamani, tuna madarasa nyingi hatuna sisi. Mbona watoto wanatoka bado akhlaki ni mbaya? Kwa sababu kusema ukweli, kama tutajiita sisi ni walimu, hatustahiki kuwa walimu au hatusomeshi inavyotakikana. Lazima tuwe wa kweli. Sasa lakini mzazi wewe mwenyewe mtoto wako ukimlea, fikiria. Na utapata wanazuoni wengi kwanza wamesoma kwa baba zao. Ukisoma zile history za wanazuoni utasikia alihifadhi Qur'ani kwa babake, alisoma Qur'ani kwa babake, alisoma fiqhi kwa babake kidogo, alisoma nahau kwa babake, kwa babake, kwa babake. Yani manake babake pia alikuwa msomi. Lakini sasa zama zetu, Allah yuin, Mungu atustiri. Hata mzazi msomi hawezi maskini kuketi na mtoto wake, hana time. Sasa wewe huwezi kuketi na mtoto wako. Yani ikiwa una elimu hata hiyo kidogo ya kusomesha, huwezi kuketi na mtoto wako. Vipi mtu mwingine atampa mtoto wako ile naitwaje, concentration, afuatilie kama vile, haitowezekana. Kwa hivyo lazima mtoto afanye nini? Asomeshwe. Almuhim. Kisha sasa asema shekhe, wa idha balagha as-sabiyu. Hapa masala haya kidogo ni marefu na ni mara ya kwanza nafikiri kuyataja na amiri, ama ndugu yangu Maro tushawahi kuyataja tukiwa khuruji masala haya, lakini inshallah atakuja kesho. Kesho si Jumapili, inshallah kesho Mungu akitupa uhai na uzima tutayapitia. Haya ni masala muhimu sana sana, kusema ukweli hayatuhusu sisi, lakini yanaweza kututokea sana, yanahusu wanawake wenye nini, wenye hedhi. Naam. Kwa hivyo inshallah Mungu akitupa uhai na uzima tutapitia hapo kesho. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.